Mheshimiwa Rais, ndugu wa Yesu Kristo Mtakatifu Pope William Ruto Samuel, Commander in Chief, amesahau ya kwamba alilala njaa, akasahau ya kwamba alienda shule bila kuvaa kiatu kwa miguu. Leo hii wale wazazi ambao wanahangaika ni wazazi kama sisi. Kama uko na mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, hao ndio wazazi ambao wanahangaika hapa Kenya zaidi, kwa sababu ni sisi bado tunalea. Sijajua William Ruto analea wapi, kwa sababu alimaliza mambo ya uzazi. Jambo lingine ambapo nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto alituambia kwamba hakuna siku ataongeza gharama ya ushuru ili pande. Leo hii Mheshimiwa William Ruto ametoa ushuru katika kwenye 8% hadi 16%. Bado unakuja hapa kama Mkenya unaambia unapenda Ruto, hatunaambia Ruto afanye kazi. Ndugu yangu, nikimalizia, saa hii tunaelekea katika kwenye misimu ya kufanya mtihani ya watoto wetu. Kuna kitu ambacho inajulikana kama capitation, fedha ya kufadhili elimu. Mheshimiwa Rais William Ruto na washirika wake na watu wake wamekwamilia pesa ya capitation ya education, ya kwamba iwapo hawa wanafunzi watafanya mitihani ni iwapo tutafungua shule mwaka 2025, ndugu yangu ambao unasifu William Ruto hapa, tarajia kwamba mwanao atakaa katika kwenye milango yako ukisononeka na mwanao, kwa sababu pesa ya education William Ruto anafanya naye biashara ya kununua naye wabunge katika kwenye parliament. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais anaweza fanya. Lazima wewe kama Mkenya usiadaiwa na Kenya Kwanza wala wabunge wote wanafanana, ijapokuwa msitu ni tofauti. Kuna msitu ya upinzani na kuna msitu ya serikali, so msitu ndio tofauti, lakini wale nyani ni wale wale. So njama yao ni kupora Kenya, njama yao kutukula sisi kama Kenya. So jipanga kuleta mageuzi. Hakuna mwanasiasa yoyote, ninarudia, hakuna mwanasiasa yoyote aliye kwenye mamlaka leo hii wala pinzani atakayekuja kubadilisha maisha yako kama Mkenya. Usipoweka mpiga kura kusimama kudai haki yako katika kwenye msingi ya katiba ya kuchaguana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanasiasa yako ni safi. Hey. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Tunatoka Migori. Nimesikia watu wa Siaya wamejigamba. Sisi pia tunatoka Migori, mimi na mjukuu, na tunasukuma vizuri sana. Hakuna noma. Development hakuna huko. Nasema hivi about Rigathi Gachagua. Nimesikia wengine wanasema oh, ati breaking news ati ingekuja amekufa. Kifo ni lazima, hata we unasema bado ni maiti na hujui unaenda siku gani. We unatembea tu na vile unasonga masiku zako pia unasonga karibu kaburi na kaburini yako. Uongee mbaya ukose kuongea mbaya, one day one time hautakuwa kwa hii dunia, na utatamani sana kuongea na utapata hiyo nafasi. Sasa ukisikia mwenzako anagonjeka, compare na yako, angekuwa baba yako, je, we ungesema nini? Bwana, kulose kazi si kitu rahisi. Moso hapa Nairobi nyumbani at least hakuna kitu unanunua, hakuna nyumba unalipa. Kama kwa muhindi ndio ukisikia umesikia, enda uchukue pensioni yako pale, unatetemeka, unasema na kwani maisha imeisha. Kama mjengo ndio kwenda usikie foreman anasema leo upangwi, unasema na kwani wanapanga aje? Kwani Rigathi Gachagua agonjeka juu ya kazi? Kwani mbaya? Yeye pia ni binadamu, ana feel tu vile tuna feel. Na tuombee wale mafans wake, wacha tuombee arudi. Go saa hii masaa inaweza fika mtu ako ICU, watu wanasema Rigathi Gachagua na Mungu wake. Saa hii ako ICU, Mungu saidie Rigathi Gachagua. Kama Mungu alipanga atafanya, Bwana atafanya. Sisi tunasema kama binadamu, lakini kama Mungu atasema yeye ataenda, ataenda. Mimi ni nani Kedi Songa Songa? Mimi na support tu afanye kazi amalize tamu yake, lakini wengine wanakuombea mabaya. We pia siku zako itafika, utatamani mtu akuombea mazuri, hakuna mtu atakuombea. Usione Kedi Songa Songa naongea mbaya, na ni ukweli tu. Mimi nataka kumwambia watu wa kutoka Western. Nimesikia mtu anasema kama Bantus Kama Nilos hujakataa, we have Bantu Nilos na Kusite tunaweka wapi? Kama unasema Bantus. Nimeona Bantu ameingia hapa anapigia Bantu mwenyewe, anapiga Bantu tena. Bantu kutoka Western anapiga Bantu kutoka Central. Tuko na Central Bantus na Western Bantus. Sasa wanataka kupigana peke yao. Bado upigani. Mamlaka ni yenu. Ingieni, sisi kama Nilos tutaangalia. Lakini Nilos always tuko na huruma. Tunaangalia kama unataka mwenzako amegonjeka lazima uangalie yeye. But watu kutoka Western kitu lazima ujue. Muluya amekonda juu ya Mudavadi. Muluya wote wamekonda juu ya Mudavadi, juu alikula saa yao. Saa yenu ilienda na Mudavadi. Walikula. Sisi hakuna mtu amesha kula saa yetu. Iko pale. Sisi umejua ukijaribu kukula tunaongea. Mudavadi nani? Rigathi Gachagua alisema 30% ilienda. Mimi nashangaa na mtu anatoka Western anakuja hapa anasema Rigathi iende na Mudavadi apewe kazi na Mumias sifanyi kazi. Kampuni ngapi ziko Western zifanyi kazi? Mtu wenu ako pale na amekusahau. Mtu wenu ako pale amekusahau. At least huyo Raila hata akienda pale anasema Mbadi ingia pale. Hata kama tunampiga tunakubali Raila sometime anatupigania. Tunapata. Mudavadi yenu anapigania nani? Mudavadi yenu amenona. Amenona na wengine ni parasite kutoka Western. Hata anatoka Vihiga. Hata mtu wa Vihiga moja anafanya kwa ofisi yake hakuna. Mtu wa Vihiga na Vihiga ndiye smallest county. Mtu wa Vihiga hata anafanya moja hakuna. Watu wa Vihiga kazi yao ni kunona nona, angalia Ladwa. Shida yenu ni nini? Ati tukiongea Rigathi Gachagua akiongea atolewe. Atolewe na anasaidia Mumias ifanyi kazi. Mumias ni kampuni inaweza kuandika watu wangapi? Nani amesona askari ya Mumias hapa Nairobi? Hakuna. Na hata kama iko kwa small number. Iko wapi hiyo sukari ya Mumias? Umekunywa wapi hapa Soweto? Hata kama iko, wewe support tu. Sijakataa, sometime iko juu. Duka ni tofauti tofauti. Sometime unanunua ile ya kupima imeandikwa Mumias. Nikikuja umejua hapa Kenya watu wako na maneno mingi. Mtu anaweza chukua ile juala ya kidogo anaandika made in Mumias. Pia bado utachukua ni Mumias, lakini unajua ladha ya Mumias. Masaa Mumias ilikuwa inafanya kazi. Mumias ilikuwa the best company ya askari in Kenya. Sasa wewe unataka kusema Mumias nafanya kazi na ni number last. Hiyo ni quality ya Mumias. Ama hujui Mumias unaongea juu yake. Ukiingia hapa no, nini Ukambani, Kalonzo amecolonize Wakamba. Kalonzo amecolonize Wakamba. Hata kama tunamuonea huruma, yeye Kalonzo ameshakuwa mpaka vice president. Amefanyia nini kama Wakamba? Kitu gani amekuja naye kwa meza? President gani? President kama unataka kujua Gachagua amesema watu. President gani anajengea watu wake jela? Hati hataki mtu aibe muguka yake. Unasikia vitu tuko naye hapa Kenya. Lazima tuseme tu kweli, hati songa songa tukisema kweli. Hati watu wa Jacaranda pale kuna vijana wengine wanaongea mbaya. Lazima tuseme tu tunaumia. Wewe unasema naumia, wewe unafanya nini hapo? Kazi yako ni kuangalia vile naongea. Enda kwa nyumba yako. Angekuwa umia, angekuwa hapa. Angekuwa hapa. Anaangalia mtu anaumia. It means wewe ni useless kuliko mimi. Anasema baada ananijibu. Umejua ukiongea na fool kama kile songa songa is a fool, sijakataa. You are a fool more than me. Unasikia? Wewe ni a fool 3 times, mimi ni a fool 1 time. Unasikia? Sasa wewe ni a fool karibu 34. Unaangalia mtu wa fool, mbona una take time yako mpaka usiku hii unaangalia kile songa songa? Enda kwa nyumba yako angalia kama watoto wako wamefanya homework.
Watoto wa gani? Nana.
Si matusi. Mimi namwambia hata kama unachukia mtu, sijakataa. Unachukia mtu anatoka Migori, anatoka Kakamega na najaribu kusaidia tu. We kura waona. We kazi yako ni hehe. Kazi yako ni hehe na kusema Gachagua aende, itakusaidia na nini? Hakuna.
Ken, endelea, endelea.
Nikimalizia ni hivi. Nasema hivi.
Oh, lakini huyo nani, huyo wanapenda pesa sana huyo.
Nasema hivi. Ya yoya. Bado nitasupport yeye, we are in democracy na upige kelele. Mimi nashukuru sana senators. Nikimalizia na hiyo,
Gachagua, tuambie Gachagua ameenda wapi?
nimeshukuru sana senators.
Konua songa songa gini. Explain wani Gachagua ameenda wapi leo?
Bana, msiende, nataka kuongea.
Sawa.
Msiende, niko na dakika 2.
Nasema wacha nimalize, wacha nimalize.
Maliza tufunge hii.
Bana huyo.
Ona watu wa media, ulizeni songa songa, Gachagua ameenda wapi leo?
Nasema hivi, wanauliza Gachagua ameenda wapi with a question mark.
Ako Mama Lucy.
Gachagua ako na hata kama ako Mama Lucy bado ni OC.
Mama Lucy.
Iko within Kenya.
Mimi pia nataka kuwecheka leo nilale na Gachagua kitanda moja.
Hakuna noma. Ken tulia. Nasema hivi, mimi nimeshukuru senators kwa vitu walifanya. Walitake time yao kusikiza pande zote. Mimi nasema hivi, kama hata kotini inaweza kuwa kama senators, ni kitu poa sana. Mimi pale ndio nimeona kweli kila mtu anajua ako na right yake.
Yaani seneta Osegwe.
Wachana na kama parliament. Ukiona mahali imebeba wengine ni class 7, wengine ni class 4, class 8. Hapo watu hawezi enda. Uliona Kinosoro wanarukaruka kwa parliament Sudi, wanarukaruka wakienda juu.
Kindiki ama nani? Ama Irungu.
Si kuona kitu kama hiyo kwa Senate.
Bwana, gino kine wuok maoke.
Senate ni watu machua na wanafanya kitu kulingana.
Odok na kula, kino odok ne.
Mimi namwambia Gachagua nikimalizia, Gachagua gonjeka hata uende India, bora msara inaingia. Wewe kaa pale,
Ametolewa.
Bakanya mtaki niongee.
hakuna mtu atakutoa. Hao watu watapiga tu kelele na wewe unakula msara. Uko pale kustay na kama ni ngumu unatoa Kikuyu unarudisha Kikuyu.
Unakwanga.